Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa kabisa kualika siku ya leo katika tafakari yetu ya neno la Mungu. Leo ninapokuletea tafakari ya Dominika hii ya 15 ya mwaka A wa Kanisa, na ujumbe wetu siku ya leo unasema mbegu ipo, lakini tatizo ni udongo. Unajua ndugu zangu, sijui kama umewahi kujiuliza swali hili kwamba kwa nini unaweza kukuta kuna wakulima wawili wote wanaweza wakawa wamepanda mbegu zile zile, labda kwa wakati ule ule, au labda mvua imenyesha vile vile kwa kawaida kwa wote wakati mmoja, lakini unashangaa mmoja anaweza akavuna mavuno mengi sana na mwingine asivune chochote. Hivi unajiuliza, je, tatizo huwa ni mbegu au tatizo huwa ni mvua au tatizo huwa ni ile ardhi? Unajua, mtaalamu yoyote wa kilimo anaweza akakwambia kwamba mara nyingi tatizo huwa sio mbegu, lakini tatizo huwa ni udongo, kwa sababu mbegu inaweza kuwa bora kabisa, inaweza kuwa bora kabisa, na mvua inaweza ikanyesha kwa wakati wake kabisa, lakini kama ardhi haijaandaliwa, kama shamba halijaandaliwa, labda limejaa mawe, limejaa miiba, labda hata ule udongo umekuwa mgumu, mbegu haiwezi kuzaa matunda. Haijalishi una mbegu bora kiasi gani. Sasa Yesu katika somo la Injili leo kutoka Injili ya Mathayo sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 23, Yesu anatuonyesha mpanzi ambaye anakwenda kupanda mbegu ile ile kila mahali. Na ukiangalia vizuri utagundua kwamba Yesu hatumii muda mwingi sana kuelezea juu ya ubora wa mbegu, wala Yesu hatumii muda mwingi sana kuelezea juu ya ustadi wa huyu mpanzi. Lakini Yesu anatuongoza kutazama udongo. Kwa nini udongo? Kwa sababu mbegu ni ile ile, mpanzi tunaona ni yule yule, kinachobadilika ni nini? Ni udongo. Na mimi ninafikiri ndugu zangu, hii ina apply sana kwa karibu sana kwenye maisha yetu ya kiroho ya kila siku. Unajua, Mungu hajawahi kuishiwa neno lake, wala Roho Mtakatifu hajawahi kuishiwa neema, wala kanisa halijawahi kuishiwa Injili. Lakini si kila anayesikia neno la Mungu anabadilika. Kwa nini? Kwa nini tunaona watu wengi wanasikia neno la Mungu lakini mabadiliko ni wachache au ni machache sana? Au si kila anayehudhuria misa unaona anazaa matunda? Kwa nini? Au si kila anayesali anakuwa katika utakatifu? Kwa nini? Kwa nini? Tatizo liko wapi? Mimi ninafikiri tatizo mara nyingi ni ule udongo wa moyo wetu, na ninatamani kila mmoja ajiulize maswali mawili haya muhimu sana. Swali la kwanza, kila mmoja ajiulize, je, moyo wangu ni mahali ambapo neno la Mungu linaweza kukua au ni mahali ambapo linakufa? Au kama Yesu, swali la pili, kama Yesu angekuja akapanda mbegu moyoni mwangu leo, akapanda mbegu kwenye udongo wa moyo wangu, je, angevuna matunda au angeondoka akiwa anasikitika mikono mitupu? Ndugu zangu, katika somo la kwanza leo kutoka kitabu cha nabii Isaya, ile sura ya 55 mstari wa 10 na wa 11, Isaya unajua anatuhakikishia kwamba neno la Mungu halirudi bure, halirudi bure kabisa. Anasema ni kama vile theluji inavyoanguka kutoka juu, ni kama vile mvua inavyoshuka kutoka mbinguni na theluji inavyoanguka. Anasema hivi vitu haviwezi vikabadilisha mawazo katikati. Huwezi kuona theluji inaanguka alafu inabadilisha mawazo katikati inarudi juu. Hapana, inasema havirudi mbinguni, lakini vitainyeshea ardhi na kuiotesha iweze kuzaa mazao. Anasema vivyo hivyo na neno langu linalotoka katika kinywa changu, Mungu anasema halitanirudia bure. Neno la Mungu haliwezi likarudi bure, lina nguvu ya kuumba. Neno la Mungu lina nguvu ya kubadilisha, lina nguvu ya kuleta uzima. Kwa hiyo neno la Mungu halishindwi wala halipotezi kusudi lake, lina nguvu hiyo. Lakini Yesu katika somo hili la Injili kwenye hiyo Mathayo sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 27 anatukumbusha jambo muhimu sana. Anasema ingawa hilo neno la Mungu lina nguvu, matunda yake yanategemea sana udongo linapoangukia. Ngoja nirudie. Ingawa neno la Mungu lina nguvu, lakini kuzaa kwake matunda litategemea sana hiyo mbegu ya neno la Mungu imeanguka kwenye udongo gani. Kwa hiyo tatizo sio mbegu. Mbegu inaweza kuwa ni njema sana, wala tatizo sio mpanzi, kwa sababu mpanzi anapanda kwa ukarimu. Swali kubwa linalobaki ni hili kwamba je, moyo wangu ni udongo wa namna gani? Moyo wangu ni udongo wa namna gani? Kwa sababu moyo wangu ndio udongo huu ambao unapokea neno la Mungu. Sasa huo moyo wangu ni wa namna gani? Ni udongo wa namna gani? Na hapo ndugu zangu, ndipo mafanikio au kushindwa kwa mbegu ya neno la Mungu kunaanza hapo. Ndio maana ujumbe wa leo ndugu zangu, nimesema kwamba mbegu ipo, lakini tatizo ni nini? Tatizo ni udongo. Sasa kuna mambo matatu nataka tuyatazame kwa haraka haraka. Mambo matatu. Jambo la kwanza nataka tulitazame ni hili kwamba Mungu huwa hachoki kupanda. Ngoja nirudie. Mungu huwa hachoki kupanda. Lakini je, wewe unaruhusu hiyo mbegu iyote ndani yako? Ngoja nirudie. Mungu huwa hachoki kupanda ndani yetu. Lakini swali la kujiuliza ni sisi, je, ni kwa kiwango gani tunaruhusu hiyo mbegu iyote ndani yetu? Kwa sababu kama Mungu anapanda, je, sisi tunaruhusu yote? Unajua kuna jambo moja la kushangaza sana kwenye hii injili ya leo. Yesu hasemi kwamba mpanzi alipanda mara moja akaacha. Hasemi hivyo. Picha tunayopata ya huyu mpanzi ni ambaye aliendelea kupanda. Hata mahali ambapo anaona kuna njia anamwaga mbegu. Mahali ambapo anaona kuna miamba anamwaga mbegu. Mahali ambapo anaona kuna miiba anaweka mbegu. Bado anaendelea kutawanya zile mbegu, anaendelea kutawanya zile mbegu kwa kiwango sawa. Kwa hiyo huyu mpanzi ndugu zangu ni nani? Huyu mpanzi ni Mungu mwenyewe. Na unajua Mungu ni tofauti sana na sisi, ni tofauti sana na sisi. Unajua sisi tukijaribu mara ya pili au mara moja au mara mbili mara tatu ikashindikana, mara nyingi sana tunakata tamaa. Lakini Mungu hakati tamaa. Anapanda leo, anapanda kesho. Mungu hakati tamaa. Ukimkataa leo atakurudia kesho. Ukimpuuza leo atakufuata kesho. Hata ukianguka mara 100, yeye yuko tayari kukuinua mara 101. Ndio maana Nabii Isaya katika somo hili la kwanza anasema kama vile mvua inavyoshuka na theluji inavyoshuka kutoka mbinguni, wala hazirudi huko bila kuinyeshea ardhi. Anasema ndivyo litakavyokuwa na neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure. Sasa angalia mfano anaotumia hapa. Unajua mvua hainyeshi kwa kuchagua. Mvua hainyeshi kwa kuchagua. Mvua haishuki kwenye mashamba ya matajiri tu ikaacha mashamba ya maskini. Hapana, mvua haikwepi mashamba ya maskini. Mvua inanyesha kila mahali, inamnyeshea kila mtu. Ndugu zangu, vivyo hivyo Mungu halinyimi neno lake kwa mtu yoyote. Mwenye haki atalisikia, mwenye dhambi atalisikia. Mungu halinyimi neno lake. Mzee atalisikia, kijana atalisikia, mtoto atalisikia. Mungu hapendelei, anapanda mbegu yake kwa kila moyo, anapanda mbegu yake. Lakini ndugu zangu, hapa ndipo tunapopaswa kutofautisha kwamba upendo wa Mungu na mwitikio wa mwanadamu, kwa sababu Mungu anaweza akafanya sehemu yake. Mungu anafanya sehemu yake vizuri sana, lakini hatulazimishi sisi kufanya sehemu yetu. Unajua sehemu ya Mungu ni kupanda, sehemu yetu ni kupokea. Sasa kwa hiyo Mungu hatulazimishi. Mungu anafanya sehemu yake, hatulazimishi kupokea neno lake. Ni kama vile kwenye kitabu cha Ufunuo anavyosema Mungu anasimama anabisha hodi moyoni mwa mtu. Havunji mlango, anasubiri response yetu. Je, tutamfungulia? Atafunguliwa? Na swali ni hili ndugu zangu, je, mimi ninamruhusu afanye kazi ndani ya moyo wangu?
Ninamruhusu Mungu afanye kazi ndani ya moyo wangu? Kwa sababu wakati mwingine, ndugu zangu, huwa ninaona kwamba tunamuomba Mungu atubadilishe, lakini hatutaki kubadilika. Tunamuomba Mungu atubadilishe, lakini je, tuko tayari kubadilika kwa kiwango gani? Tunamuomba Mungu atusamehe, sawa, lakini sisi je, tuko tayari kusamehe? Tunamwomba Mungu atusamehe, lakini hatutaki kusamehe. Tunamwomba Mungu atuondolee dhambi, lakini kwa kweli bado tunajikuta tunaipenda dhambi. Tunamwomba, tunataka matunda ya Injili, tunataka matunda ya neno la Mungu, lakini hatutaki kuacha yale ambayo yanaua ile mbegu ya Injili ndani yetu. Hatutaki kuacha yale ambayo yanaua hiyo mbegu ya neno la Mungu ndani yetu. Na mimi ninafikiri hapo ndipo penye tatizo. Unajua, mara nyingi sana tunamlaumu Mungu. Tunamlaumu Mungu. Kwa nini tutamlaumu Mungu? Kwa nini maisha hayabadiliki? Tunamlaumu Mungu. Kwa nini sala zangu labda hazizai matunda? Tunamlaumu Mungu. Tunamlaumu Mungu. Au labda kwa nini bado niko vile vile? Mbona mambo yangu hayaendi? Lakini leo Yesu, ndugu zangu, anatualika tujiulize swali hili muhimu. Je, tatizo ni kwamba Mungu haongei na sisi? Au tatizo ni kwamba mimi sijaruhusu neno lake lipate nafasi ndani ya moyo wangu? Sijaruhusu. Ndugu zangu, hebu fikirieni jambo hili. Hebu fikirieni kweli. Ni mara ngapi umesikia mahubiri kuhusu msamaha? Hebu niambie tu. Au ni mara ngapi umesikia mahubiri kuhusu upendo? Ni mara ngapi? Au ni mara ngapi umesikia mahubiri kuhusu sala? Ni mara ngapi umesikia mahubiri kuhusu sala? Au ni mara ngapi umesikia mahubiri kuhusu labda uaminifu kwenye ndoa? Umesikia mahubiri kuhusu ukweli? Umesikia mahubiri kuhusu unyenyekevu? Ni mara ngapi umesikia mahubiri kuhusu toba? Kwa wengi wetu sio mara ya kwanza kusikia injili ya leo kwa mfano. Tumeshaisikia mara nyingi sana. Lakini swali ni kwamba je, kuna jambo lolote ambalo limebadilika? Kuna jambo lolote ambalo limebadilika? Unaposikia mahubiri kuhusu sala, kuna jambo lolote linabadilika? Kuna hatua yoyote unachukua? Unaposikia mahubiri kuhusu kusamehe, je, kuna hatua yoyote unaichukua? Unaposikia mahubiri labda kuhusu unyenyekevu, kuna hatua yoyote unaichukua? Kwa sababu kusikia neno la Mungu hakutoshi kama hatutakuwa tayari kukubali hilo neno la Mungu likabadilisha maisha yetu. Kama hatutakuwa tayari kuchukua hatua, kusikia neno la Mungu tu hakutoshi. Mtu anaweza kuhudhuria misa Jumapili hata kwa miaka 20, lakini kama moyo wake hauko tayari kubadilika, kama asipokuwa tayari kubadili udongo wa moyo wake kwa mfano, hilo neno la Mungu analolisikia halitazaa matunda ambayo yangetazamiwa kuzaa. Na mwingine anaweza kusikia kwa mfano sentensi moja tu ya Injili, moja tu ya Injili, akafungua moyo wake, akafungua moyo wake na maisha yake yakabadilika kabisa. Kwa hiyo tofauti haiko katika mbegu, wala tofauti haikuwa katika mpanzi. Naomba tujue hilo. Lakini tofauti ni katika udongo, ule udongo ambao unapokea lile neno. Ndio maana leo Yesu anamalizia kwa kusema, mtu aliye na masikio ya kusikia na asikie. Hakumaanisha masikio ya mwili, lakini anamaanisha masikio ya moyo, kwa sababu kuna watu wanaosikia kwa masikio lakini hawasikii kwa moyo. Wanasikia kwa masikio haya nje, lakini hawasikii kwa moyo. Na kuna wengine wanapokea neno kwa moyo, na neno hilo linakuwa chanzo cha maisha yao mapya katika Kristo. Unajua Mungu hataacha kupanda. Ngoja nikwambie, Mungu hataacha kupanda. Ataendelea kusema nasi kila siku kupitia Injili, kupitia Ekaristi Takatifu. Ataendelea kusema nasi kupitia familia. Ataendelea kusema nasi kupitia hata watu tunaokutana nao. Ataendelea kusema nasi. Ataendelea kusema nasi kupitia furaha tunazokutana nazo kwenye maisha, kupitia hata majaribu. Lakini kila wakati anangoja jibu. Mungu anangoja jibu kutoka kwetu. Je, utaruhusu neno lake liote ndani yako au utalizuia lisiote ndani yako?
Kwa hiyo ndugu zangu, ujumbe wa injili ya leo ni hii kwamba Mungu hahitaji kubadilisha mbegu ya neno lake, lakini anahitaji mioyo yetu ikubali kubadilishwa na mbegu ya neno lake. Ngoja nirudie. Mungu hahitaji kubadilisha mbegu ya neno lake, lakini tunahitaji mioyo yetu sisi ibadilishwe na hiyo mbegu ya neno la Mungu. Na hapo ndugu zangu ndipo maisha mapya yataanza. Na hapo ndugu zangu ndipo tutaanza kuzaa matunda ya kweli ya Kikristo, tukikubali kubadilishwa na mbegu ya neno la Mungu. Jambo la pili ndugu zangu ambao nataka kuzungumza leo, tatizo kubwa sio shetani. Mara nyingi tatizo kubwa ni moyo wetu. Tatizo sio shetani, tatizo ni moyo wetu. Mara nyingi ndugu zangu, tunaposikia juu ya mfano wa mpanzi, mara nyingi jambo la kwanza ambalo labda mara nyingi tunalifanya ni kumlaumu shetani. Mara nyingi tunamsingizia shetani kweli kweli kwamba shetani ndiye ameniharibu, tunamsingizia shetani ndio amenizuia, shetani ndio ameniondoa kwenye njia ya Mungu. Mwingine anasema shetani amenipitia, amenipitia tu, nimepitiwa na shetani. No. Kwa hiyo kuna hiyo hali ya kumsingizia shetani. Okay, ni kweli kwamba shetani yupo na ni kweli kwamba shetani anafanya kazi. Lakini ukisoma injili ya leo kwa makini, ukisoma kwa makini injili ya leo, utagundua kwamba Yesu hatumii muda mwingi kumzungumzia shetani, lakini anatumia muda mwingi kuongelea hali ya udongo. Hali ya udongo sio shetani. Kwa nini? Kwa sababu shetani anaharibu maisha. Ili aharibu maisha yetu, ni lazima mioyo yetu impe mwanya. Ninaomba ukumbuke hilo. Ili shetani aweze kuharibu maisha yako, ni lazima moyo wako umpe mwanya. Usipompa mwanya hawezi kuharibu. Ukitazama kwa mfano wa Yesu, utagundua kabisa kwamba mbegu zote zilikuwa ni zile zile. Zilikuwa zile zile. Mpanzi alikuwa ni yule yule. Ukitazama, kinachobadilika ni nini? Ni mahali ambapo ile mbegu inaanguka. Kuna mahali mbegu ilianguka njiani, kuna mahali mbegu ilianguka kwenye mwamba, kuna mahali mbegu ilianguka kwenye miiba. Kwa hiyo kinachotofautisha ni mahali ambapo mbegu inaanguka. Kwa hiyo tatizo halikuwa mbegu, lakini tatizo lilikuwa ni mazingira ya moyo. Na hapo ndipo tunapopaswa ndugu zangu kujitazama kweli kweli kwenye maisha yetu ya kiroho. Mara nyingi tunatafuta sababu za matatizo nje yetu, wakati Yesu anatualika tuangalie ndani yetu. Kukitokea shida tunatafuta sababu zilizo nje yetu, lakini leo hii Yesu anatualika tutazame ndani yetu, ndani yetu. Ni rahisi sana kumlaumu shetani kuliko kuikubali hali halisi ya moyo wetu. Ni rahisi sana kusema shetani amenishinda kuliko kusema sikutoa nafasi ya kutosha ya neno la Mungu kukua ndani yangu. Ndugu zangu, kuna mioyo ambayo imekuwa kama vile, yani kama vile njia, imekuwa kama vile njia. Neno la Mungu linaingia dakika 5 tu limeshatoka, limeshatoka. Hakuna kinachobaki, hamna kinachobaki. Mahubiri yanaisha, mtu anaingia misa, mahubiri yanaisha, misa inaisha, maisha yanaendelea kama kawaida. Hakuna mabadiliko, hakuna toba ya kweli, hakuna ile ningesema mang'amuzi mapya, hakuna. Ni kama vile misa nzima Mungu hakusema chochote. Ni kama vile hakuna kilichotokea, hakuna, yuko vile vile. Sasa kuna mioyo ya mawe, kuna mioyo ya mawe. Yesu anasema kuna mbegu zilianguka kwenye mwamba. Unajua kuna mioyo ya mawe. Kuna mioyo ya mawe. Leo mtu anaguswa na mahubiri, unakuta hata analia kabisa, analia kabisa. Anasema leo nitabadilika, leo nabadilika. Lakini Jumatatu anarudi kwenye uongo ule ule. Jumatatu anarudi kwenye tabia ile ile, anarudi kwenye chuki ile ile, anarudi kwenye magomvi yale yale, anarudi kwenye uasherati ule ule, anarudi kwenye rushwa ile ile, anarudi kwenye uongo, kwenye ufisadi ule ule, anarudi kwenye tabia ile ile.
Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na hisia tu, lakini hakukuwa na mizizi. Hakukuwa na mizizi. Ile alivyokuwa anasema ninabadilika na amua, ilikuwa ni hisia tu, lakini hakukuwa na mizizi serious. Kumbuka, imani ya kweli ndugu zangu haipimwi tu kwa kwenda kanisani, bali imani ya kweli inapimwa kwa maisha tunayoishi baada ya kutoka kanisani. Ngoja nirudie. Imani ya kweli haipimwi kwa wewe kwenda kanisani tu, lakini imani ya kweli inapimwa kwa maisha unayoishi baada ya kutoka kanisani. Lakini pia tumesikia kwenye somo hili la Injili kuna mioyo yenye miiba, kuna ardhi yenye miiba. Hapa ndipo watu wengi tunajikuta. Hapa ndipo watu wengi tunajikuta. Hatumkatai Mungu tu. Hatumkatai Mungu tu. Lakini tunakuja misa, inawezekana tunasali, lakini changamoto yetu kubwa ni kuruhusu vitu vingine visivyo Mungu vichukue nafasi na vikue ndani yetu pamoja na lile neno la Mungu. Kwa mfano, ni kweli kabisa kwamba Mungu yupo, lakini pesa zinatawala moyo wako. Ni kweli kabisa unaenda kanisani, unasikia neno la Mungu, lakini hilo neno la Mungu linapoanguka linakutana na mazingira mengine na vitu vingine ambavyo umevipanda kule, unaviruhusu vyote. Ni kweli Mungu yupo, lakini cheo chako ndicho kinachoamua maamuzi yako. Hujamruhusu Mungu aamue ndani yako. Ni kweli Mungu yupo, lakini umeruhusu hasira itawale moyo wako. Hiyo ni miiba. Ni kweli Mungu yupo, lakini umeruhusu wivu utawale moyo wako. Hiyo ni miiba. Ni kweli Mungu yupo, lakini umeruhusu majivuno yakuwe ndani yako. Hiyo ni miiba. Ni kweli Mungu yupo, lakini tamaa umeziruhusu zijae ndani yako, unazinyeshea maji, unazimwagilia maji na kuziwekea mbolea, kila siku zinakuwa. Hiyo ni miiba. Na polepole miiba hiyo, ndugu zangu, inaanza kukaba, kubana lile neno la Mungu. Sio kwamba mbegu haina nguvu, la hasha, lakini mbegu ina nguvu, lakini inakosa ile nafasi ya kukua. Kwa nini? Kwa sababu umeruhusu vitu vingi sana vilisonge songe lile neno. Ndugu zangu, miiba huwa haikui kwa siku moja. Miiba huwa inakuwa pole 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 pole, na ndivyo pia kwenye maisha yetu ya kiroho. Ndugu zangu, hakuna anayepoteza imani kwa ghafla tu kwa siku moja. Hatupotezi imani kwa ghafla. Imani unaanza kupoteza taratibu, pole pole. Unapoacha kusali, unapoteza imani pole pole. Unapopuuza misa takatifu, unapoteza imani pole pole, kidogo kidogo. Unapoacha kusoma neno la Mungu, unapoteza imani kidogo kidogo, pole pole. Unapoacha kupokea sakramenti mbalimbali, unapoteza imani pole pole. Baadaye unajikuta moyo mzima umeshamiri miiba, umejaa miiba, umejaa miiba. Na matokeo yake ni nini? Ghafla unashangaa ile kiu ya Mungu imepotea kabisa, haipo. Tatizo sio kwamba Mungu hakutoa neema, wala tatizo sio kwamba injili haina nguvu. Tatizo ni kwamba umekubali vitu vingine vikue pamoja na neno la Mungu ndani yako. Sasa leo tunataka injili itubadilishe, lakini sisi hatuko tayari kubadilika. Tunataka Mungu atubadilishe, lakini hatutaki kuacha yale ambayo yanatutenganisha na Mungu. Tunataka tuwe na maisha mazuri, lakini hatuko tayari kutoa sadaka. Tunataka kuvuna bila kulima. Tunataka msamaha bila kutubu. Tunataka amani bila kusamehe. Huwezi kupata amani yoyote kama hauko tayari kusamehe. Tunataka utakatifu bila kujikana. Ni kama vile tunataka mbingu bila kuacha dhambi. Haiwezekani, haiwezekani. Mkulima hawezi kutarajia kuvuna wakati ameacha shamba limejaa miiba. Hawezi kuzaa kitu. Lazima aamue kufanya maamuzi makubwa. Na Mkristo ni hivyo hivyo, hawezi kutarajia kuzaa matunda ya utakatifu wakati ameacha moyo ujazwe na vitu visivyo na Mungu, visivyo Mungu. Haiwezekani. Ndio maana leo Yesu anatuuliza, je, moyo wako uko katika hali gani? Moyo wako uko katika hali gani? Kwa sababu ukibadilisha moyo, maisha yatabadilika. Ukibadilisha udongo tu, mbegu itaanza kuzaa matunda mengi. Na jambo la mwisho na la tatu, Ni kwamba udongo mzuri, ndugu zangu, unatengenezwa. Udongo mzuri unatengenezwa, unaandaliwa, haupatikani kwa bahati mbaya tu, hauji kwa bahati mbaya tu. Udongo mzuri unaandaliwa. Unajua, baada ya Yesu kuzungumza kuhusu mbegu iliyoanguka njiani, nyingine imeanguka kwenye mwamba, nyingine imeanguka kwenye miiba, Yesu anamalizia kwa habari njema kwenye hiyo Mathayo sura ya 13 mstari wa 23. Anasema ile iliyopandwa katika udongo mzuri ndio yule asikiaye neno langu na kulielewa, na huyo anazaa matunda, hutoa mara moja 100, mara 60, na huyu mwingine 30. Yule ambaye neno limeanguka kwenye udongo mzuri anazaa. Ndugu zangu, jambo la kwanza ambalo tunajifunza hapa ni kwamba udongo mzuri haupatikani kwa bahati mbaya. Udongo mzuri unaandaliwa. Udongo mzuri unatengenezwa. Hakuna mkulima anayekwenda shambani akakuta kila kitu kipo tayari. Hakuna. Kabla hajapanda analima, analima, anaondoa mawe, anang'oa miiba, si ndio? Anapalilia, eh? Anavumilia jua wakati mwingine, anakuwa tayari ili kupata mavuno mazuri. Lazima afanye kazi. Hivyo ndivyo ilivyo kwenye maisha yetu ya kiroho, ndugu zangu. Hakuna anayezaliwa akiwa ni mtakatifu tayari. Hakuna anayekuwa na moyo mzuri kwa bahati mbaya tu. Hakuna. Moyo mzuri unajengwa hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Moyo mzuri kila siku kwa kushirikiana na neema ya Mungu. Moyo mzuri unajengwa katika sala kila siku, kwa kushiriki sakramenti kila siku, kwa kushiriki ekaristi na kitubio, kwa kutafakari na kusoma neno la Mungu. Moyo mzuri unajengwa kwa namna hiyo, kwa kukubali kusahihishwa, kwa kujifunza kusamehe pale tunapoumizwa, kwa kupambana na dhambi badala ya kuizoea dhambi. Moyo mzuri unajengwa namna hiyo, kwa kufanya matendo ya upendo, matendo mema hata pale ambapo hakuna anayetuona. Moyo mzuri unajengwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, mara nyingi, kwa mfano, tunasoma maisha ya watakatifu alafu tunasema laiti ningekuwa kama wao, natamani ningekuwa kama wao. Ninajua labda kila mmoja ana mtakatifu ambaye ni role model wake. Mimi ninaye na wewe unaye bila shaka, lakini wakati mwingine tunasema tunatamani kuwa kama hao, huyo mtakatifu, lakini tunasahau kwamba watakatifu hao, ndugu zangu, hawakuwa watakatifu kwa siku moja tu. Hawakuwa watakatifu kwa siku moja tu. Walimruhusu Mungu afanye kazi ndani yao kila siku, kila siku. Walianguka, ndio, waliinuka, walitubu, waliendelea mbele. Hawakuwa wakamilifu, lakini walikuwa tayari kuendelea kulimwa na Mungu ili kutokea shamba zuri. Ndio maana ndugu zangu, hakuna anayekuwa mtakatifu kwa bahati mbaya tu, kwa sababu utakatifu sio tukio. Ngoja nirudie. Utakatifu sio tukio la siku moja. Utakatifu ni safari. Utakatifu ni matokeo ya moyo ambao unaruhusu Mungu aondoe mawe ya kiburi, ang'oe miiba ya tamaa, alainishe huo udongo wa moyo wangu kila siku kwa neema yake. Na hapo ndipo tunaanza kuona matunda. Tunaanza kuona matunda, matunda ya upendo. Tukifanya hivyo, tutaona matunda ya amani, matunda ya uvumilivu, tutaona matunda ya msamaha, tutaona matunda ya maisha yanayomshuhudia Kristo. Ndio maana Yesu hasemi kwamba udongo mzuri utazaa matunda sawasawa. Hasemi kwamba udongo mzuri utazaa matunda sawa. Kuna ambao unazaa 30, kuna ambao unazaa 60, kuna ambao unazaa 100. Na hii inatufundisha nini? Inatufundisha jambo moja tu kwamba Mungu hatulinganishi wala hatuombwi tufanane, bali tunaombwa kuwa waaminifu kila mmoja kwenye nafasi yake.
Kwenye nafasi Mungu anayokupa, ukizaa 30 sawa sawa, ukizaa 60 sawa sawa, ukizaa 100 sawa sawa. Kila mmoja anaweza kuzaa matunda kulingana na neema aliyoipokea na namna anavyoshirikiana na Mungu. Kuna ambaye anashirikiana na Mungu vizuri anazaa 100, mwingine anazaa 60, mwingine anazaa 30. Ni kutokana unavyoshirikiana na neema ya Mungu. Kwa ndugu zangu, habari njema ya leo ni kwamba ukiona moyo wako una mawe, unaweza kuyaondoa. Usikubali yabaki hapo. Ukiona moyo wako una miiba, anza kuing'oa. Usikubali ibaki hapo, itakuwa hiyo. Ukiona moyo wako umekuwa mgumu, Mungu anaweza kuulainisha. Bwana, shirikiana na Mungu. Hakuna moyo uliochelewa kubadilishwa ikiwa utamruhusu Kristo afanye kazi. Hakuna. Ndugu zangu, nimalizie kwa kusema hivi. Leo Yesu hatuulizi kwamba tuna Biblia ngapi. Yesu hatuulizi kwamba nyumbani tunasali mara ngapi, wala hatuulizi kwamba unahudhuria misa ngapi. Anatuuliza jambo moja tu, kwamba moyo wako ni udongo wa namna gani, kwa sababu mbegu ipo. Mungu hajawahi kuishiwa mbegu hata siku moja. Kanisa halijawahi kuishiwa neno la Mungu hata siku moja. Roho Mtakatifu hajawahi kuishiwa neema hata siku moja. Lakini swali ninalotaka kukuuliza ni hili, kwamba je, moyo wangu ni mahali ambapo Mungu anaweza kupanda mbegu na kuvuna, au moyo wangu ni mahali ambapo mbegu zinafia, zinakufa hapo, zikianguka tu kwenye moyo wangu zinakufa? Sasa leo tumuombe Mungu atuondolee mawe, aondoe miiba. Cheki, kuna mawe ya kiburi, kuna miiba ya tamaa, ugumu wa moyo, kila kinachozuia neno la Mungu ndani yetu, tumuombe Mungu akiondoe, kwa sababu injili ya leo, ndugu zangu, inatuonyesha jambo hili muhimu sana, kwamba mbegu ipo. Tatizo sio Mungu, tatizo sio neno, lakini wala tatizo sio kanisa, lakini tatizo ni udongo. Lakini habari njema ni hii kwamba udongo unaweza kubadilishwa. Mtu anaweza kugeuza moyo. Mungu anaweza kugeuza moyo ambao hata ni mgumu sana. Mpe Mungu nafasi. Anaweza kugeuza moyo mgumu kuwa hai. Mungu anaweza kugeuza moyo huo ukazaa matunda, tena ukazaa matunda mengi sana. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Ndugu zangu wapendwa, mpe Mungu nafasi. Tumpe Mungu nafasi. Ninawatakia Dominika njema yenye mafanikio. Mungu mwenyewe aendelee kuwabariki na kuwatunza. Kama ni mara yako ya kwanza unasikiliza ujumbe huu, hujawahi kusubscribe, naomba usubscribe. Ukisubscribe unanisaidia kwamba nilete injili hii kwenye kifaa chako, kwenye simu yako, kwenye kompyuta yako moja kwa moja. Lakini pia naomba kama unaweza kushare ujumbe huu kwa watu wengi, fanya 10 tu, share kwa marafiki 10. Ndugu jamaa na marafiki watumie ujumbe huu, naamini utakuwa faida kwao. Mbarikiwe na Bwana.